Madaktari wamesusia kazi kwa siku 28 sasa na hakuna dalili za kuafikia makubaliano. Kinara wa upinzani Raila Odinga anatoa wito kwa maridhiano akisema wagonjwa wanateseka zaidi.
After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return to work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue.
Raila amesema serikali inapaswa kutekeleza mkataba wa maelewano uliotiwa saini na madaktari na kisha kuanzisha mchakato kuhusu mkataba mpya baada ya muda wa mkataba awali kumalizika.
There is no way an employer can reduce the salaries of employees midstream. That distorts everything in the life of the employee. I therefore ask the government to reinstate the 206,000 shilling pay for interns.
Aidha, Raila anahimiza Wizara ya Afya na serikali za kaunti kushughulikia haraka suala la malipo ya mishahara na karo ya madaktari wanaoendelea na masomo.
I have been shocked to learn that some of our high-end hospitals are hiring doctors on as short as a month, 2 month or 3 month contracts. This is wrong. The ministry is failing to stand up for the doctors to prevent their exploitation and exposure to the unfair practices.
Wito wa Raila umejiri huku vyama vya wahudumu wa afya vikitishia kushawishi madaktari kwenye hospitali za kibinafsi kugoma, vikisema viongozi wa kisiasa hawahisi makali ya mgomo huo.
CBA is mutually negotiated. There is no force in CBAs. And what we are saying, for us to continue sustaining the standards, quality health services in this country, allow the human resource to also enjoy their rights.
So, because they are not being affected, the political class, and they are there, and they have covers. In the next 7 days, we will mobilize private sector where they go to support this cause by withdrawing their services. It will not be the first time we have done that. That is how we solved the 2017 strike.